Now, here's the question. Kama watu hawa wawili maandiko yanasema walikuwa wakaongezeka kwenye kibali, tunataka tujifunze ni vitu gani ambavyo vinakusaidia kukua na kuongezeka kwenye kibali. Kitu cha kwanza, maombi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema tukiijilie kiti cha Mungu cha neema ili tupate kupokea neema na rehema, rehema na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Rehema na neema ni tafsiri nyingine ya neno kibali. Kwa tunapata kibali mbele za Mungu tunapomwijia katika maombi. Unahitaji kiwango kipya cha kibali, ingia katika maombi kukitafuta. Watu wa Mungu, napenda nikwambie kwamba kibali hakiji kwa watu ambao wanakitaka. Kinakuja kwa watu wanaokitafuta. Kibali hakiji kwa watu wanaokihitaji, kinakuja kwa watu wanaokitafuta. Unaweza kuwa unakihitaji lakini haukitafuti, hautakiona. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, maandiko yanasema hamna kwa sababu hamuombi. Yakobo 4 mstari wa 2. Hamna kwa sababu hamuombi. Sio kwa sababu hamstahili, sio kwa sababu Mungu hataki kuwapa. Ni kwa sababu hamuombi. Kiwango kipya cha kibali kimefungwa kwenye maisha yako ya maombi. Unataka kiwango kipya cha kibali, ingia kwenye maombi ya kutafuta kibali mbele za Mungu. Unataka kuyapeleka maisha yako ya kiuchumi mbele, unahitaji kiwango kipya cha kibali. Pray for that. Kuwa na mwezi wako ambao una ombi moja tu la muhimu, kibali cha Mungu juu ya uchumi wangu. Watu wa Mungu waseme haleluya. Watu wa Mungu waseme haleluya. Zaburi 34 mstari wa 10, maandiko yanasema, Zaburi 34 mstari wa 10, maandiko yanasema Mungu hatawazuilia watu wanaowapenda kuwapa vitu vyema. Kibali ni moja kati ya vitu vyema ambavyo vipo katika mikono ya Mungu tayari kwa ajili ya kuachiliwa kwenye maisha ambao wanavitaka. Nimekwambia mara nyingi, mtu wa Mungu, katika ufalme huu chakula ni kwa ajili ya wenye njaa, maji ni kwa ajili ya wenye kiu. Onesha kiu yako mbele za Mungu ya kutaka kiwango kipya cha kibali kwa kuingia kwenye maombi serious ya kutaka kibali kikae juu ya maisha yako. Kila kinachotolewa kinaweza kupokelewa katika maombi.
Yes, yes, yes.
Kibali kinapokelewa. Kuna maandiko mengi yanaongelea habari za ku-obtain favor, kupata kibali, kupata kibali. Kama kuna kupata, maana yake kuna kupokea, na chochote kinachopokelewa kinaweza kupokelewa katika maombi. Nehemia alipohitaji kibali mbele ya mfalme, maandiko yanasema, unaposoma nafikiri kuanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Nehemia, unaposoma kuanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Nehemia, Nehemia anajua anatakiwa aende kusimama mbele ya mfalme apate kibali. Hicho kibali kimsaidie yeye kwenda kujenga Yerusalemu. Maandiko yanasema kabla hajaenda mbele ya mfalme alikaa mahali pake pa maombi. Anamuita Bwana. Sikia maneno aliyosema. Anasema, "E Bwana, unipe kibali mbele ya mtu huyu. Unipe kibali mbele ya mtu huyu. Unipe kibali mbele ya mtu huyu." That is a prayer. Angalia maombi ya Nehemia. Unipe kibali mbele ya mtu huyu. Unahitaji kibali mbele ya mtu. Pray. Naona Bwana akiajibu maombi yako kwa moto katika jina la Yesu. Akiajibu maombi yako kwa moto katika jina la Yesu.